Shetani ashindwe. Sasa sisi tunaongojea kule na yeye ako kwa barabara anakuja na hiyo. What a shame. Hii ilikuwa aibu ya aina gani hii? Shetani ashindwe.
Shindwe.
Na mimi huwa nashauri hivi. Uwe ulikuwa umeolewa ama sasa ndio unataka kuolewa upya, yaani ndoa ya kwanza kwako, wacha kutafuta nyumba ambayo imejengwa tayari, hiyo si yako. Nenda mkalale pale chini kwa miti, kwa barabara, alafu toka hapo muende mjenge nyumba ambayo wewe mwenyewe utakuwa umeweka udongo, kama ni semi permanent. Kama ni permanent, wewe utakuwa umechota huo mchanga ambayo imechanganywa na kokoto, uchote kwa kijiko uende umwage kwa ile shimo kwa huu msingi, alafu fundi aendelee. Hiyo ndio nyumba yako. Lakini sasa wewe unakimbizana high table, yeah? Bwana apewe sifa.
Amen.
High table ni nzuri sana. Umekaa, you don't wake up, you don't stand. Wewe kazi yako unashika tu na unazungusha hivi. Chakula yenyewe ina rotate kwa meza, na unapakua ile unataka tena, unarudi tena, hii nayo inakuja hapo, unapakua. Bwana pesa. That is high table.
Amen.
Wacha ile ya kusimama. That is not high table. Tena shida. Unajua kale kajasho kana kukujia kwa kabla, alafu unafikiria hii kijiko inaenda kutetemeka ile. Mwage chakula. Alafu sasa unakula kwa nguvu. Tena shida. That is not high table.
Shindwe.
It's not a high table. That one. Tena shida. High table is self-service. Na iko na utaratibu yake. Vyakula vinapangwa, wewe kazi yako unazungusha, unapata. Kama unataka koko unachukua. Unazungusha, unapata hapo rib. Ile chaps ya mbuzi ama ya ng'ombe ni unachukua hiyo unaweka. Kama ni wanaita samaki, unachukua moja hapo unajiwekea. That is high table. Bwana pesa.
Amen.
Si high table. Bwana pesa. Unapangiwa. Na unaona sahani yako iko na maridadi, si ndio? Unajua wamekupangia, lakini umeona sahani yako iko na maridadi. Na hiyo ndio ilikuwa na samaki kubwa. Yeah. Haya, wacha tuombee chakula. Baba, tunakuja mbele yako, tunaomba kwa ajili ya hii chakula, tunapokula iweze kutupa afya njema, uondoe yale magonjwa. Na mwingine naye ametoa sahani, amepeleka huko, ameleta yake. So tunashukuru sana kupata wageni. Sasa vile umeongoza katika safari yao mpaka wamefika hapa, tunasema asante. Na ubariki wale ambao hawana hiyo chakula, nao pia waweze kupata. Ukienda kusema amen, sahani imebadilishwa. Sasa si ile. Akiangalia iko huko. Ala. What do you do? Utakula ama utakataa? So itabidi ukule tu kwa hapo na hasira, sababu unajua iko pale. That is not high table. Bwana pesa. You can make a small table. Weka chakula yote mahali pamoja. Ugali mahali, chapati yako weke mahali. Kama ni pilau weke mahali. Pray your prayer. May God bless this meal before you take it. In Jesus' name I pray. Amen. Haya, sasa chukua sahani, Kiweka cha hiyo kimpatie, chukua hiyo kimpatie, chukua tena hiyo kimpatie. Si ukawe chakula umalize, alafu ndio sasa utaanza maombi. Mwingine anaingiza mkono kwa mfuko anatia ndani. Sasa wewe unaua mtu wa wenyewe bila kujua. Yeye ndiye mmetoka tu kwa milianga hapo ndio wewe unakamatwa unapelekwa ndani na mwenye kuua ameenda. Shetani ashindi.
Shindwe.
Prayer, maombi yanafanywa kabla hujakawa hiyo chakula. Sio unakawa chakula ndio unaenda kwa maombi. Shetani ashindi. Tulisema mti ukikatwa ndipo tumaini ya kuchipuka tena. So mahali ambapo walikuwa wamesema kwamba lazima kuwe na matanga, matanga yaligeuka yakawa kwa
Kwake.
mahali walikuwa wamesema tunaua, ndio kulipatikana amani ikaonekana, naye akaenda akatimiza kile ambacho hakuna mtu aliweza kwenda kutimiza. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo anafungia ni hapa, ili tuende kwa maombi. Yule mtu ambaye alisimama akaangalia vile umati wa Yesu Kristo wanatembea, na akasema ya kwamba wewe umekuwa mfalme. Mfalme akasema ya kwamba mimi niliua Yohana, ni nani huyu ambaye amekuja tena ako na umaarufu huyu? Lakini katika hiyo kazi yao ama katika hiyo kamati wakasema wacha twende tuitishe ushuru tuone kama watatoa. Maana hatuoni wakitoa pesa. Na Judas ndiye alikuwa mwenye mweka hazina. Nataka uangalie hiyo picha baada ya hawa watu kukuja ya kwamba wanataka watolewe ushuru, hiyo pesa ilitoka wapi? Kwa sababu hawakuwa wanatoa sadaka, lakini hapa ushuru unatakana utolewe. Bwana pesa.
Amen.
Hizo fedha ambazo walilipia ushuru zilitoka wapi? Tena mnyamaza. Bwana pesa. That's why nimesema lazima uwe na kazi ambayo unaifanya, na hiyo kazi itakupa mwelekeo. Petro yeye alikuwa mvuvi wa samaki, na ndivyo aliturikiwa hiyo kazi ya kwamba nenda ukavue samaki. Alikuwa akichukua ndoani yake kwenda kuvua samaki ili aweze kukula, ili aweze kuuza. Lakini hapa Yesu Kristo anamwambia aende avue samaki kwa masharti ya kwamba akivua hiyo samaki ndani ya hiyo mtomo itakuwa iko na senti 5. Akuja atoe ushuru ya Yesu Kristo pamoja na wafuasi wote na kanisa kwa jumla. Ni kitu gani ambacho wewe unaweza fanya kusimamia kanisa mzima? Vile watu wengine wanasema leo ni siku yangu ya kuwafurahisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Vile watu wengine wanasema leo ni siku yangu ya kuwafurahisha. Nilipokuja nilikuwa sina, lakini nimepata, nao nataka niwafurahishe, na wanatufurahisha. Unapata flying colors imeingia and a good smell imepatikana ndani ya kanisa.
Soda, amenunua keki, amenunua wanaita samosa, amenunua ile kitu wanaita mikate, amenunua zile chapati. So watu wanakula kufurahi ya kwamba yeye alipokuja alikuwa na kilio, lakini sasa hiyo kilio ameibadilisha kuwa furaha. Bwana apewe sifa. Ni wangapi ambao mnaweza simama na mfanye namna hiyo? Kama ile muujiza ya kwanza hujarecognize, hujaitambua, unasema sijawahi barikiwa. So kutokea siku ya leo, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka upange tarakimu ndani ya akili yako kwa roho ya kwamba jambo fulani hili ndio nataka litangulie niweze kuona limetimia. Jambo la pili ni hili nataka kuona limefanyika. Jambo la tatu hili nataka. Usichukue 1000 ambayo uko naye kwa mfuko na alafu unatutanganya twende tununue ndege. Haiwezekani, na wala haiwezi kununua basikeli. Shetani ashinde.
Shindwe.
Mpangilio yako ndani ya roho yako, nataka useme hivi, kile kitu ambacho mimi nataka, peace in my house. Ukiwa na amani ndani ya nyumba yako, hapo hizi vitu yote vitakukujia, hutasumbuka kwenda kuvitafuta. Lakini kama huna amani, hata kama tutakuwa mtu anataka kupatia 100,000, hutafanya kazi yote ile. So lazima kuwe na amani ndani ya nyumba. That is the first prayer. Uwe single, uwe married, amani ambayo unataka kwa hiyo nyumba. Si ile unaingia unaanza kukuna kuna kwa kichwa, yeah? Unashindwa kukaa chini, unaenda huko, unaenda huko, unaenda, unatoka nje. Unajua watu wengine wanajikuta wameingia kwa choo, lakini hakuna kitu wanaenda kufanya kwa choo. Shetani ashinde.
Shindwe.
Kwa sababu tunasumbuka ambaye yako ndani ya roho, anasumbuka anaongea unapeleka huko ndio unapata amesumbuka. Wewe fanya haraka, basi na sisi tunataka kuingia, ndio anashtuka natoka. Shetani ashinde.
Shindwe.
Siwe mmoja wao. Itisha amani ambayo itakuwa ndani ya nyumba yako. Peace. Bwana apewe sifa. So tukiitisha amani, kila kitu kitakukujia. So from there, wewe ambao unataka kazi, kazi itakukujia. Utasikia tu mahali fulani wanachukua sitweni, na ukifika hapo wewe ndio unachukuliwa. Utasikia mshahara wanaongeza, wewe ndio unaitwa, faili yako inapatilishwa, mshahara iko juu. Je, niliposema namna hivyo, Dennis hakuamini, na alikuwa amekaa pale kwa ile mtoto ambaye ako na black, akasimama akasema, "Apostle, nataka mimi nilikuwa wa kwanza. Vile umeongea namna hiyo, nilikuwa wa kwanza kuongeza hiyo mshahara." Akiwa pale. Na ujue anasema nilikuwa wa kwanza niongezwe mshahara, na ndio tumeomba, amemaliza wiki ngapi? Hata hajamaliza mwezi. But ujumbe unasema kwamba watu waende waongeze mshahara tena, na ile anasema mimi nilikuwa wa kwanza. Ameandikiwa 8,000. Alipoinua mkono namna hivyo, kadhaa haya sasa, kwa kipande kiko kwa mkono ameshikilia hapo mkono hivi. Sasa watu wanauliza, na hata wewe si ungeitisha upone? Hii yeye anaitisha pesa na alipona, na alipopona na alipoenda on Monday ndiye alikuwa anaitwa, anaambiwa, wewe mshahara wako from 8,000 tunakuanzishia 24,000, na saa hii tumekupatia wiki moja uangalie kila kitu ambayo iko hapa, tupatie tarakimu yake. Bwana apewe sifa. Ni wangapi ambao wanaenda kuchukua stock taking alafu mnaanza kuficha aka juice ni kazuri, alafu unaenda unaficha huko chini. Haya ni makosa, kwa sababu unaficha huko chini. Bwana apewe. Hii haionekani CCTV, lakini aka hii ka kitu unafikiria ni misumari imefunga hapa, ndio kana kumulika vile unafanya kwa kampuni. Sasa anakuona vile unakunywa. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Sasa umeanguka mtihani. Yeye akaenda akafanya tarakimu yake poa. Alipopeana wakamwambia from today wewe ndio manager hapa. Sisi tunaenda wapi? Westland. Chochote kile ambacho kila mtu anataka hakikisha umesupply. Na kile ambacho huna tuambie tulete. From 24 alikuja akajipata anapata 74,000. From 8 24 to 70. Bwana pesa. Lakini wewe ukipata mshahara unapiga hesabu mpaka unakula na fungu la kumi. Si akose ni mtu tu, hata mimi nimemshinda. Yeah. Hiyo nitatoa siku ingine. Sasa ukisha sema utatoa siku ingine, umeachilia vita vinakufa. Hakuna siku sadaka hata usikue hapa, uwe nyumbani. Hakuna sadaka inahusikana na pastor. Hiyo ni Mungu na wewe mkiwa watu wawili, bila alikuumba akakuweka wewe uko hai, ndio unastahili wajibike kutoa hiyo sadaka na fungu lako la kumi na kufanya shukrani yako wewe na Mungu wako, si pasta na si mwenye kuja kuchukua, si karani wa kanisa. Shetani ashinde. So hapo ndio tunaangukianga mtihani, tunakosa kupata zile baraka ambazo tunastahili kupata. Lakini wengine wanafanyanga hivi, anahesabu, anaangalia hii 7,000 yote nipeleke, si nitapeleka tu hizi mbili, alafu tano anaweka kwa mfuko, anatembea anatembea, unasikia simu inalia, halo, uko wapi? Ah, naelekea kanisani. Oh, ah, ukifika huko utuombee. Eh, kuja mimi nilikuwa hapa nataka katu kidogo. Ngapi? Mimi nataka 1,500. Na uko na ngiri mbili ambayo unataka kutoa. Shilingi 5 umewacha kwa nyumba. Alafu unaenda kwa M-Pesa, unaenda una change, unampatia niwekee hapo 1600. Unaweka 1600. Unatuma 1500. Maana pesa. So 1500 ina umebaki na 400 bob. Hiyo 400 bob ndio utakuja uongojee kamfuka kakikuja, toa ndugu, toa kaka, toa ndugu, toa kaka, Ambao wako na fungu la kumi wakuja hapa waombewe. Nakuja umekunja vizuri mkono. Sasa anashika. Na hiyo kanoti maybe ni kampya. Kana mtunga kwa mkono anafikiria nyingine. Sasa anakonga chini mkono, anakonga chini mkono, anakonga chini mkono. Lakini akienda kufungua na angalia ni 200. You are not good. Ndio Roho wa Mungu amekushtaki. Umekula fungu la kumi. Ukienda unasikia Ambilianga, come here. Mbona kitu fulani haikufanyika jana? Ah, mimi nilikuwa kanisani. Oh, ulikuwa kanisani. So hukukuwa kazini. Tulikuandika uende kanisani ama ufanye kazi? Nifanye kazi. Na ulikuwa wapi? Ulikuwa kanisani. Basi enda kanisani. Kazi imeisha. Hayo ndio makosa tunafanya. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Lazima tuepukane na hizo vitu. Hayo maongezi mabaya hayo. Ndipo uweze kubarikiwa. Whether you like it or but I am not here to demand your father.
not,
Siko hapa kulazimisha nipate hiyo pesa, lakini kulazimisha nipate hiyo pesa. Like today, leo hii niseme kwamba lazima tupate hii pesa hapa, na niamue ya kwamba nataka kushika kwa mkono. Bwana apewe.
Amen.
Pesa ile ambayo tunaweza toa hapa leo, vile mmekaa namna hii. Bwana apewe. Ni 105,000 natoa kutoka kwenu hapa, lakini asitoki toa ndugu, toa kaka, kulicho na wala pesa. Kwa sababu wa kwanza alifanya hivi na wa pili naye pia atafanya. So anaenda tu namna hivyo, so inakuwa ni chorus mpaka mwisho. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Alafu mfuko ikisha kufika hapa iko na 5 4 5 4. Kuongezea ni wa 200, inatoka ni 205 na hali pesa yote imerudi wapi? Na ikisha rudi nyumbani ndio unasikia hapa hakukaliki, alafu kimeumana. Shetani ashinde. Fanya yakupasayo ndani ya kanisa na wewe utapata baraka mahali unakaa.
Amen.
Upende, ukatae. Yes. So tunaenda kuingia kwa maombi ambayo tunaenda kuomba kwa sababu kila ambacho kimekuleta hapa. Na tangulia uombe juu ya amani. Bwana apewe. Na haya amani yanaenda kujengwa kwa kile ambacho unaenda kutoa. Bwana apewe.
Amen.
Petro hakukuwa na samaki licha alikuwa mvuaji, lakini aliambiwa nenda uvue na ulete senti 5 kutoka kwa ile samaki ya kwanza. It was a command. Naye awe na imani. Alipokuwa na imani ndiye aliweza kwenda akapata. Bwana apewe. Whether you like it or not. So hatupembelezi mahali wako. Bwana apewe.
Amen.
So kwa imani tukisimama imara. Sasa tunaenda kutoa sadaka kwa ajili ya haya maombi.